Naitwa Joseph Msafiri Mjingo, ni principal wa shule za Fountain Gate, kwa maana ya msimamizi mkuu wa shule za Fountain Gate. Kipekee kabisa nitumie fursa hii kuzungumzia scholarship za vijana 25 ambao tunataka kuzitoa kwa shule yetu ya Mwanza ya Fountain Gate Mwanza High School iliyoko pale Misungwi Mwanza. Tumedhamiria kabisa kutafuta vipaji vya wanafunzi 25 kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, kwamba yuko huru kwamba mwanafunzi yoyote wa kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha sita ambaye ana kipaji, tarehe 23 na tarehe 24 ya mwezi huu tutakuwa pale Mwanza kwa ajili ya kutafuta hivyo vipaji. Makocha wetu watakuwa sehemu ya wale ambao watakuwa wanaangalia vipaji vile, lakini tutakuwa na scouts mbalimbali wakiwemo Shadaka Sports ambao na Nguli Shafi Dauda naye atakuwa sehemu ya wale ambao wanaoangalia vile vipaji. Na kwenye maeneo ya basketball tutakuwa na makocha ambao watakuwa wanatafuta, lakini kwenye volleyball, netball, kwenye muziki na sanaa za maonyesho tunategemea kuwa na Mrisho Mpoto ambaye yeye atafanya katika eneo hilo kutafutia vipaji. Kwa nini tunafanya hivi? Ni kwa sababu shule yetu ya Mwanza High School kama mnavyotambua, hapo awali tulisha declare interest kwamba tutakuwa na zile taasisi za michezo kama ambavyo wizara yenye dhamana ya TAMISEMI ilishatangaza kwamba moja kwa moja tunakuwa na taasisi hizo mpya. Kwa hiyo sisi tunafanya hivyo, lakini tukaona vile vile tuweze kutoa nafasi hiyo. Lakini wako vijana ambao mpaka sasa hivi ukijaribu kuangalia, na kwa mfano kwenye soka tunaona wanatafuta wachezaji ambao wameenda shule sasa, na wako wengi sana ambao unakuta ni school dropouts. Tukaona tuiangalie hii fursa. Kuna watu ambao wako shule za kata, wako shule za kata, wako shule zingine, wako vijijini ambao hawapati nafasi ya kuweza kupewa ile training sahihi na kuja kuwa wachezaji wale ambao taifa linawategemea hapo baadaye.
Sawa, labda mmekuwa mkitoa scholarship, labda mpaka sasa mna takwimu za wanafunzi wangapi ambao wana vipaji ambao mpaka sasa mmewapa scholarship hiyo?
Kama mnavyofahamu, na nizungumzie mafanikio hasa kwenye eneo hilo. Tuna mwanafunzi kama Mary Aaron ambaye amerudi majuzi tu kutoka Academy ya La Liga. Yule tumempa scholarship kwa muda mrefu hapa shuleni Dodoma, lakini akapata nafasi akaendelea kupata scholarship, ameenda La Liga, amerudi. Lakini sio yeye tu, tuna zaidi ya wanafunzi 58 mpaka sasa ambao wako hapa Dodoma wanapata scholarship. Kwa tumeona na Mwanza tuweze kutoa fursa hiyo ili tuweze kuwafikia walio watu wote. Lakini lengo letu sio kwa wana Mwanza tu, sio kwa wana kanda ya Ziwa tu, ni kwa Watanzania wote, hata aliyeko Sumbawanga, hata aliyeko Tunduma, hata aliyeko Kigoma, aliyeko kokote pale ambako anaweza akafika akapata hiyo fursa. Na nafikiri ni forum moja ya msingi sana haswa kwa wale ambao wako mashuleni mpaka sasa.
Kwa nini 25 na sio idadi kubwa?
Lazima tuanzie mahali fulani. Tena niseme kwa kipindi hiki tumetoa nafasi, tumetoa idadi kubwa zaidi. Tuchukulie tu mfano ndani ya mwaka mmoja tunachukua mwaka huu tena katikati ya mwaka tunachukua vijana 25. Vijana 25 kwa ada ya roughly milioni tatu tatu. Ina maana ni milioni 75 kwa mwaka. Sio kitu kidogo hicho. Kwa taasisi ambayo bado tunajikongoja kama ambavyo wewe unaweza ukaona.